Lakini sasa kwenye process hizo sasa mama akawa amemwambia aende polisi achukue barua sijui ni nini, maelekezo kibao. Sasa mama alivyoenda kueleza kule polisi, kuna maelezo aliyatoa kwamba nilimpiga, alafu kuna mdogo wangu nilitaka kumchoma na kisu. Kwa hiyo barua ikaja kwamba nipelekwe gereza la vichaa. Tunaitwa sijui nini bana, walikuwa wanaliongea. Nipelekwe gereza la vichaa, sijui kwa naitwaje, sijui nini nini, na jina linakuja linapotea.
Iko hapo Dodoma.
Sijui liko Dodoma hilo gereza, mimi sijui. Lakini hapo nilikuwa Dar es Salaam Muhimbili, sasa wodi ya vichaa hapo. Basi na walizira kabisa, baba mama alikuwa haji kuniona wala mdogo wangu huyo haji kuniona. Wakipigiwa simu hamna anayekuja. Nikakaa mwezi wa kwanza ukaisha, tukaingia mwezi wa pili. Sasa nikapata tatizo. Yaani vile vidonge ambavyo tulikuwa tunatumia hivyo Haloperidol, kama sijavimeza, yani inakuwa kama nakuwa tuseme yani kama vile napata nashikwa na arosto ile namkuta mtumiaji wa madawa kulevya. Si unajua mtumiaji wa madawa kulevya yani kama hajatumia yale madawa anakuwa yuko vizuri, mpaka atumie ndo anachangamka. Kwa hiyo mimi zile dawa kama sijazitumia, yani siwezi kufanya chochote. Nikishazitumia ndo nakuwa vizuri. Basi nimekaa, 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 nimekaa miezi mitatu, hamna anayekuja kuniona.
Miezi mitatu.
Sasa mle kwenye wodi ya vichaa sasa nikaa nimeshapona, yani niko vizuri. Sasa mle kuna kitu kinaitwa ustawi wa jamii. Yaani kama kuna mgonjwa yuko mle, afu ndugu zake hawaji kumuona, ustawi wa jamii wanakuchukua wanakupeleka kwenu.
Wanakurudisha.
Basi wakawa wamekuja watu wa ustawi wa jamii. Sasa tulikuwemo watu watatu ambao tulikuwa tumeshapona, afu hamna ndugu anayekuja kututembelea. Basi wakanichukua mimi, wakaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Kitunda. Sehemu gani? Madawa. Unaishi kwako au umepanga? Nikamwambia mimi nimepanga, lakini kule kuna na mama na mdogo wangu wa kike. Basi akasema basi inabidi tukupeleke. Na kuna mwingine naye alikuwa anapelekwa Chanika, mwingine sijui Gongo la Mboto. Kwa hiyo tulikuwa watatu. Tukapakizwa kwenye gari tukapelekwa bana. Lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa wa mwanzoni, kwa wakanipeleka mimi hadi nyumbani. Nafika pale nilipokuwa nimepanga, nakuta mpangaji mwingine.
Ambayo ilikuwa imepita miezi mitatu.
Nakuta mpangaji mwingine. Nauliza, mbona chumba changu wewe ndio umepanga? Akasema ndugu zako walichukua vitu viko kwa mamako. Basi nikaa nimeenda kwenye duka la nani la mdogo wangu ambapo alikuwa na hoteli. Nafika pale na lenyewe nakuta limefungwa. Basi nilivyoenda kwenye duka la mdogo wangu naye nikakuta limefungwa. Sasa bahati nzuri kulikuwa na majirani pale tulikuwa tunafahamiana. Yaani nikaa nimewauliza, bana vipi mbona pamefungwa, wameenda wapi? Wameenda kanisani. Akasema mdogo wako aliuza kila kitu, alishaondoka hapa, yuko Geita.
Yule wa kike.
Kwa hiyo hapa yuko mama yako, na sasa hivi ana hali mbaya sana, analima mboga za majani.
Kipindi mama alitoka Serengeti akaenda town.
Yaani mimi kipengele nilivyoenda, nilivyougua mara ya kwanza nilivyolazwa, mdogo wangu alimtumia nauli, mama akawa amekuja kule. Kwa hiyo mama yeye alichelewa kufika. Kwa hiyo mama anakuja kuja, mimi nilikuwa ndio hiyo nimekamatwa sana, nimekunywa sumu Mwanza. Kwa mimi nilivyorudi nilikuja nikamkuta mama yupo. Na alikuwa amekuja yeye na mdogo wetu wa mwisho anaitwa Peter. Basi wakawa wametuelekeza ambako mama anaishi. Kulikuwa na mzee mmoja hivi alikuwa ni mteja wa mdogo wangu wa chai. Alikuwa na jumba lake kubwa tu lilikuwa bado halijaisha. Lakini yeye alikuwa anaishi humo, kwa hiyo akawa amempatia mama chumba. Kwa hiyo tulivyoenda na hao ustawi wa jamii, kwa sababu mpaka ni wahakikisha kwamba umekutana na ndugu zako ndo yule ndugu yako awasainie fomu ndo wanaondoka. Basi walikuwa na Land Cruiser jeupe. Basi tukawa tumeenda, basi kweli mama tukawa tumemkuta.
Akaanza kuwasema sasa nyie mgonjwa mmemleta amekaa hospitali miezi 3, hamja hata kumuona kweli? Mama akasema sisi huyu si tumeshamchoka yani. Unaona? Tumeshamchoka. Kwa hiyo ndo tulikuwa tumemzila tu, tumeona abaki huko huko. Basi ndo we nani yake mama yake mzazi. Basi hapana, huyo inabidi mumsaidie, ana akili sana. Inabidi mumsaidie, msife moyo, atapona. Basi mama akawa amewasainia pale, wakaondoka. Nakumbuka nilikuwa na simu yangu ya tachi ambayo nilikuwa nimeinunua kutokea huku Mwanza, nikaa nimechukua nimeipeleka kwenye chaji. Sasa nimekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nilikuwa nimeenda, kuna rafiki yangu alikuwa na duka. Kwa hiyo nilikuwa mara nyingi naenda pale namkopa kitu, mtu akinitumia hela nampa, alikuwa anaitwa Dula. Nikawa nimeenda asubuhi, kwa asubuhi mama alikuwa amepika chai. Nikaa nimemfuata, nikamwambia Dula, naomba unikopeshe mkate. Yule jamaa akawa amebeba nondo, akaniambia naomba uondoke hapa, sitaki kukuona hapa. Alafu sitaki mazoea na wewe. Tukawa tumejibizana jibizana, akawa amenitishia na nondo. Sasa mimi nikamwambia nisubiri, nikaa nimekimbia hadi nyumbani pale nilipokuwa naishi, nikabeba panga. Basi mama ananizuia, mimi nikakimbia nikaenda. Basi nimefika tu yule jamaa, kulikuwa na vijana nje. Kwa hiyo waliniona kwa mbali nina panga nakimbia naenda. Yule jamaa akaingia ndani na wale wengine wakawa mmoja akawa amekimbia kwa sehemu alikuwa anauza chips, akawa ameenda, na mwingine akawa amekimbia sehemu moja kulikuwa na bucha, wakaanza kupiga na kelele. Sasa yule jamaa yuko dukani mle alikuwa amejifungia anapiga kelele za mwizi, mwizi, anipigia mimi kelele mwizi. Hao watu wakaanza kutoka. Sasa mimi nimeshikilia panga. Basi wakanizunguka watu, kundi la watu. Wanasemaje sasa yule wa dukani anaambia, yaani huyu inabidi leo tumuue. Unajua kichaa, yani ukiona kichaa ni dawa yake waga ni kumuua yani. Tunamuua alafu hamna kesi kwa sababu tayari ni kichaa na kichaa anatakiwa auawe. Kwa hiyo inabidi leo tumuue hapa, tumchome na moto kabisa akafie mbali. Da, niliposikia vile nikaanza kukimbia. Jamaa wakaanza kunikimbiza kabisa, yani wananipiga, wengine wananipiga wamebeba marungu wananipiga nayo mambao mbao, mwenye limbao ananitupia linanipiga. Mimi spidi mbaya. Sasa kipindi mguu ulikuwa basi, baada ya kuona jamaa anataka wamesha nini karibia, nikaa nimekimbilia kwa mzee mmoja hivyo, mzee amekatwa miguu na mikono. Nikaa nimeingia ndani, mke wake alikuwa anadeki kwenye kibaraza. Nikaa nimekimbia, nimempita, nikaingia ndani, nikafunga grill, nikafunga na mlango wa ndani. Hao watu wakaanza kukanyaga ule mlango, wasema ule lazima tumuulie humu ndani. Fujo zikawa fujo. Basi bahati nzuri kuna jamaa mmoja hivi tunafahamiana, akawa amewazuia zuia pale. Basi huyu jamaa ana matatizo ya akili. Kwani tena mnataka mfanyie hivi? Mtu mwenyewe ana matatizo na mnamjua alikuwaga anaishi hapa, ana matatizo na watu, alisaidia watu wengi mpaka daraja ile letu hapa, yeye huyu ndo alisababisha mpaka hii barabara mnayoiona, yeye ndo alisababishaga hadi hii barabara ikapita hapa. Huyu alikuwa mtu mkubwa kabisa, sema ndo hivyo. Amechezewa. Kwa hiyo mwacheni huyu jamaa anaumwa. Kama ana haumwi, yani waga ni mtu mmoja pisi sana. Basi ndo watu wakaanza sasa kidogo kushusha hasira, lakini nyumba walishaipiga piga sana mpaka sijui walivunja vioo, mimi hata sikumbuki, maana sikuwa vizuri kiakili. Lakini nachokumbuka kwa baadaye ndio mama akawa amekuja na mamangu mdogo mwingine jirani hapa ambapo nilifikiaga mwanzoni, wakanibembeleza nifungue mlango, nikawa nimefungua. Kwa nilivyofungua wakanifunga kamba. Wakaniita bajaji, nikawekwa kwenye bajaji nikarudishwa Muhimbili.
Mwaka gani huo?
Hiyo ilikuwa ni 2018 hiyo.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi mwanzoni. Basi nifikishwa Muhimbili pale, wakasema sasa huyu inabidi aende Mirembe. Sasa kama mtu anakaa nje wiki moja, anakaa hospitali miezi 3, Ni kwamba ameshaharibikiwa huyu. Inabidi aende Mirembe kakae kule hata mwaka mzima, miaka miwili. Sasa nilikuwa nasikia stori za Mirembe, niko mle, kuna jamaa alikuwa ameletwa ametolewa Mirembe, yani wana ngeo za kufa mtu. Wanasema mle yani watu wanaamwaga tu, yani mtu anaweza kichaa tu akaamua hata akakuua. Yani mle wanasema yani mle ukiwa mpole mpole unauawa. Watu wanateswa mle. Na akaniambia mle kama wewe unavuta bangi, unaomba bangi unaletewa, unavuta kama madawa kulevya unatumia unaletewa, kama sigara. Sasa awamu hii nilivyorudishwa nilipelekwa wodi nyingine tofauti na zile ambazo nilikuwa napelekwa. Unajua kwenye vichana au kuaga kuna wodi tofauti tofauti. Sasa wodi niliyopelekwa awamu hii ilikuwa kidogo nzuri. Kwanza asubuhi tulikuwa tunakunywa uji na yai moja la kuchemsha au mayai mawili. Chakula tena kilikuwa ni kizuri, mara kwa mara tulikuwa tunakula pilau, ndizi. Yaani chakula ni kizuri, hiyo wodi nilikuwa nimepelekwa tofauti na ile changanyikeni ya mwanzoni nilikuwa napelekwa. Sasa pale nikawa nimechaguliwa. Yaani tulipelekwa disco.
Disco la kucheza.
Mnakutanishwa vichaa wa kike na wa kiume.
Wote vichaa.
Wote vichaa, machizi.
Disco la vichaa. Disco la vichaa.
Unajua vichaa wako na makundi mengi sana. Kuna wenda wazimu, kuna machizi, kuna wehu,
Wehu. Chenga.
mataira.
Kuna chenga.
Unajua mimi mwanzo nilikuwa najua kichaa ni kumbe wako aina nyingi wa vichaa yani.
Kulingana na level zao.
Sasa pale mnakutanishwa vichaa tofauti tofauti, sasa hapo ndio utacheka mpaka ufe, kila mtu na staili yake ya kucheza hapo. Sasa mimi nacheza, kuna dada mmoja nilikuwa nacheza naye vizuri, alikuwa ni dokta.
Nene kichaa au ni dokta?
Yeye ni dokta wa vichaa. Sasa nilikuwa nacheza naye, baadaye sasa ilikuwa imewekwa blues, sasa tukawa tunacheza, anambia, unajua kucheza? Nikamwambia yani mimi kwa kweli yani klabu mimi nilikuwa nakula sana bata Mwanza. Wewe sasa nitakufanyia mpango uje OT. Pale OT uoga kuna wazungu, utakufanyia ufadhili wa wazungu, ukatibiwe na utapona kabisa. Basi kweli kesho yake asubuhi wakaja kunichukua. Nikaenda nikasaini mkataba. Kwa bahati mbaya nilikuja nao huko hapa Mwanza hadi vyeti kila kitu. Nikasaini na wakanipa 20,000 ya huo mkataba ambao nilikuwa nimesaini. Ulikuwa ni mkataba wa kufanyiwa utafiti na matibabu. Basi na kuna sindano wakawa wameniandikia kwamba nidungwe. Ni sindano ambayo ni nzuri itaweza kunisaidia. Kweli nikaa nimedungwa hiyo sindano, na nilivyodungwa hiyo sindano ule uteja ambao ulikuwa ndani ya mwili wangu kwamba yani kama sijameza ya rosto ile ilipotea.
Arosto.
Kwa hiyo nikawa tena vidonge sasa sio kama mwanzoni ilivyokuwa kwamba lazima nimeze vidonge, sengine ni overdose. Ndio niweze kuwa vizuri. Kwa kidogo nikapata kao nafuu na nikaendelea. Baada kama ya mwezi tena nikawa nimepelekwa kwenye vipimo, nikawa nimeandikiwa, yani nilikuwa nimeenda kuhojiwa yani. Baada hapo nikawa nimeandikiwa dawa aina tatu, alafu nikawa nimeandikiwa na kipimo cha CT scan ambacho ni kipimo cha kichwa. Basi sasa balaa likaja sasa kwenye hicho kipimo. Hicho kipimo ilikuwa ni milioni 1 inatakiwa ili niweze kupimwa hicho kipimo. Basi bahati nzuri mamangu alikuwa anakuja kuniangalia mara kwa mara. Kwa alivyokuja nikaa nimemwambia na madaktari wakamwambia. Basi mamangu alihangaika sana kutafuta hiyo milioni 1 ili niweze kupimwa kipimo cha kichwa ili tatizo lionekane kwamba ni nini. Basi mamangu kuhangaika huku na kule, aliyefika hadi kwa mkuu wa mkoa kipindi hicho alikuwepo ni Makonda. Kwa hiyo akawa ameandikiwa barua ya msamaha. Akaipeleka ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wakawa wamesema kwamba tutachangia 200,000. Kwa hiyo mama yake akajichanga changa na huyo mdogo wangu wa kike, hiyo ile kaa imepatikana. Ndio nikaenda kupimwa sasa, nikaingizwa kwenye mashine nikapimwa. Hiyo ilikuwa 2018 mwezi wa 6.
Basi kesho yake vipimo kikatoka, nikaenda kuonyeshwa picha, yani kwenye fuvu langu hapa katikati hapa kulikuwa na ufa.
Ufa.
Yaani fuvu lilikuwa limepasuka, kuna ufa yani.
Ambao inasababishwa na nini sana?
Yaani ule ufa ilivyosemekana kwamba nimepigwa na kitu kizito kichwani.
Au zile fimbo.
Ya, na hata mimi hivyo hivyo niliwaambia kwamba niliwahi kupigwa na babangu fimbo katikati ya kichwa, nikawa nimepoteza fahamu. Kwa hiyo huenda labda hiyo siku ndio hilo tatizo lilitokea. Na maana make baadaye kidogo ndo nilikuja kuchanganyikiwa mara ya kwanza ilikuwa 2001. Basi nikaa nimeandikiwa dawa sasa. Nikaa nimeandikiwa dawa za kutumia, nikaa nimeandikiwa pia na sindano. Zile dawa zilikuwa za bei mbaya sana. Na hali kadhalika sindano pia ilikuwa ya bei mbaya sana. Na zile dawa nilikuwa nataka nizitumie miaka miwili. Ina maana 2018 mwaka mmoja. Miaka miwili. Ina maana dozi mwaka huu mwezi wa 6 ndo nimemaliza, ilikuwa ni miaka miwili. Basi nikaanza kutumia zile dawa, hali ikawa vizuri. Nikaruhusiwa. Sasa niliporuhusiwa, ile nyumba ambayo mama alikuwa anaishi, siku hiyo nilivyotoka tu hospitali, nilivyofika usiku, baba ambaye alikuwa amempa hifadhi mama akawa ametuambia kwamba anatakiwa tuondoke. Hataki tuishi pale kwake, hususani mimi. Basi mimi nikamwambia mzee, kwa sababu tatizo ni mimi, naomba mimi nirudi Mwanza. Mama akaniambia sasa hata ukirudi Mwanza utaenda kuishi wapi? Nikamwambia Mwanza mimi na marafiki wengi, hata ustazi yupo, naweza kwenda kuishi pale kwa ustazi. Mama akaniambia ustazi hawezi kukupokea kwa sababu kipindi nataka kupimwa hapa nilimuomba msaada, akaniambia ana hali mbaya sana yani. Ndio, na sijui kama atakupokea. Nikamwambia yule rafiki yangu sana atanipokea. Basi mama akaniambia kuna hela kidogo ipo, lakini kuna toroli ambalo mdogo wako aliliacha hapa, kuna mtu alikuwa analitaka, leo ataleta hela. Kwa kama ataleta hela nitakupa nauli. Ya kweli ni mama alinipa nauli, nikafunga safari kutoka Dar. Na ile simu yangu, na siku ile wanataka kuniua ile wana purukushani purukushani zile, simu yangu nilikuwa nimeipoteza. Kwa hiyo hapo sikuwa hata na simu. Kwa hiyo nikaondoka Dar es Salaam, nimefika Mwanza usiku saa 7, nikalala kwenye basi hadi alfajiri. Alfajiri nikaenda kwa ustazi, alinipokea vizuri, hadi alinichinjia mbuzi, nilikuwa nimekonda sana. Nikakaa pale, nikaa nakula vizuri. Baadaye hali ikawa nzuri. Hali ilivyokuwa nzuri nikamwaga kwamba naenda nyumbani. Akaniambia usio unapenda kwenda kwenu, kule kwenu ndo kuna wabaya wako. Kwa hiyo usio unapenda kwenda kule, hebu jaribu kutafuta namna ya kuweza kuishi hapa. Basi nikaenda kukaa pale kwa ustazi, lakini hali ikazidi kuwa mbaya. Ndio
Hali kuwa mbaya kiuchumi au kiafya?
kiuchumi. Ya kiuchumi. Basi ikafika hatua mimi nikamwambia ustazi, bwana naomba mimi nirudi nyumbani. Sababu unapozidi kukaa hapa kama nakupa mzigo. Na mimi mwenyewe kama unavyoniona ninatumia dawa. Yaani hizo dawa nilikuwa nikimeza zinafanya kazi masaa 10. Yaani nikizimeza kama ni saa 1 hadi saa 10 ndio nazinduka. Yaani ndio zinaisha. Sawa, mtu anaweza akaniamsha labda njoo ule nitakula, lakini na usingizi hatari. Kwa hiyo baada ya masaa 10 ndio zile dawa zinaishiwa nguvu. Natulia tulia tena, ikifika usiku saa 2 tena na meza hadi saa 1 asubuhi ndio dawa zinaishiwa nguvu. Kila siku hivyo hivyo. Kwa nimekaa kwa ustazi kama miezi 3, nikamwambia ndugu yangu hamna, ngoja niende nyumbani. Na dozi yake ilikuwa ni 50,000 dozi yake. Hiyo 50,000 ni dozi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ustazi kaniruhusu nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaa nimefikia kwa mdogo wangu. Basi kwa mdogo wangu nikaa natumia dawa, mke wake hayupo, hali ni ngumu, zile dawa ukizinywa yani Unatakiwa upate chakula ni kizuri, lakini chakula cha ovyo ovyo huwezi kula. Hata chakula kizuri chenyewe wakati mwingine kinakushinda kula, yani kinakuwa hakina ladha. Kwa nilivyokaa pale kwa mdogo wangu nikaona nazidi kuzoofika. Ikabidi tena nimeenda Tarime. Kuna ndugu yangu alikuwepo anaitwa Mtongole, alikuwa ameniambia niende kule tulime nyanya. Nikasema pamoja kwamba hizi dawa nikizinywa nalewa, nitaenda hivyo hivyo, nitakuwa najikakamua tulime angalau nipate kahela. Nimefika kule nikakaa nako hali ikawa ngumu zaidi. Ikabidi nikarudi kwa babangu mzazi. Sasa kwa babangu mzazi, baba ndo nilikuta hali ngumu sasa zaidi tena. Basi pale bahati nzuri siku za kwenda kliniki zilikuwa zimefika na dawa pia zilikuwa zimebaki kidogo. Kwa nikamwambia mzee nataka nikafate dawa, na hizi dawa zipatikane kwenye maduka ya kawaida hadi kwenye hospitali kubwa. Kwa hiyo ikabidi akawa ameuza ng'ombe pale, akawa amenipatia 60,000. Nikaja hadi Mwanza nikahudhuria kliniki, kwa sababu wakati naondoka Dar niliomba uhamisho wa kuja kliniki huko Bugando. Ehe. Kwa nimeenda kliniki nimemaliza, wakaniuliza hali najisikiaje, nikawaelezea. Lakini nikamwambia changamoto ni chakula na sehemu ya kukaa. Basi wakaniambia hauna ndugu yako yote mwenye uwezo uende ukae kwake? Nikamwambia ya naye na ndugu yangu na babangu mkubwa ni dokta wa mifugo yuko Geita. Akaniambia he, nenda huko huko. Tena Geita ni jirani, utakuwa unakuja hapo unachukua dawa, ni jirani, hata unaweza kuja na kurudi. Basi kweli mimi nikabidi nimeondoka pale Bugando hapo, kliniki imeisha saa 8, nikapanda gari hadi Geita. Nashukuru walinipokea vizuri, nikawaelezea tatizo, nikamwelezea yule mzee nina tatizo hili na hili, nimepimwa, nimekutwa na ufa kwenye kichwa, kwa hiyo natumia dawa, lakini tangu nimeanza kutumia hizi dawa nilizoandikiwa naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Huyo mzee akasema basi sawa, akanikaribisha, akawa amenipa chumba cha nje. Lakini siku zote nikifikiaga kule wananipa chumba cha ndani, lakini siku akawa amenipa kachumba ka nje tu ka ovyo ovyo. Basi nikaa nakaa tu humo. Sasa zile dawa zangu nikipiga asubuhi hadi saa 10 jioni ndio nazinduka. Natulia tulia, saa 2 tena nikinywa hadi asubuhi. Basi nimekaa hapo mwezi wa kwanza ukaisha. Nikamwambia mzee natakiwa niende kliniki afu nichukue na dawa. Gharama shilingi ngapi? Akaniambia kama 50,000. Akawa amenipa 50. Nikaenda nikafuata dawa nikarudi. Kaingia mwezi mwingine. Basi nilivyoingia mwezi mwingine, yule mzee sasa akaanza mabango sasa. Mara unapenda kulala lala, mara umenenepa.
Wa Geita.
Vijembe vijembe yani. Haya, na sasa vile vijembe vikawa vinaniumiza sana. Sasa ikafika hatua nilienda kliniki ya tatu, akawa amenipunguzia dozi. Ya awali nilikuwa meza vidonge viwili, asubuhi viwili, jioni viwili, wakawa amenipunguzia dozi. Sasa nikawa nameza kidonge hiki kimoja na usiku kidonge kimoja. Sasa kidogo na afya yangu ikawa iko vizuri sasa. Yaani hata ukiniona hivi huwezi kujua kama jamaa anaumwa. Sasa nikawa nimwambia yule mzee, bana mzee wangu, mimi kuwa nakaa tu sasa hivi nimepunguziwa dozi, nilikuwa naomba hata uniwezeshe hata hela kidogo niangalie biashara ya kufanya hapa. Akaniambia tafuta biashara, wazo jema hilo. Lakini si utakuwa unasinzia. Nikamwambia sasa hivi nimepunguziwa dozi, silewi sana kama mwanzoni ile. Akaniambia basi sawa, tafuta kazi. Basi katika kuhangaika hangaika huko na huku, kuulizia ulizia pale, nikamwambia kazi ambayo kidogo haitumii nguvu sana na akili nyingi ni kazi ya saluni ya kiume au M-Pesa. Basi nikamfuata nikamwambia, bwana mzee, kazi ambayo nimeona hapa kidogo nzuri ni ya M-Pesa na saluni. Akamwambia hizo hamna. Kwani huwezi ukatafuta hata nani ukawa unauzauza hata nyanya hizi vitunguu sokoni pale, ukatafuta meza sokoni pale ukawa unauzauza nyanya vitunguu.
Kae gengeni. Nazi.
Sasa kule Geita nazi pale sijaziona, ni Katoro pale. Kaambia mimi mzee hizo kazi hamna.
Kwa unataka kazi nzuri, nzuri mzee. Akaniambia sawa. Basi bahati nzuri ilikuwa inakaribia mwezi wa 12 2018, mwaka juzi. Sasa mzee siku nakumbuka alitukalisha kikao mimi na mdogo wangu. Mdogo wangu wa kike alikuwa pale kwake. Naye biashara zake zilikuwa zimeyumba sana, yani alikuwa ameumba sana kiuchumi. Sasa kaanza, mimi mwaka huu na staff. Na alikuwa amestaafu. Hapana, alituambia kwamba ule mwezi wa 12 ndo anapokea mshahara wa mwisho. Kwa hiyo kila mtu atafute sehemu ya kwenda, atakuwa tena hana uwezo wa kutuhudumia. Kwa hiyo kila mtu atafute sehemu ya kwenda, hususani mimi, kwa sababu mimi kila mwezi natakiwa atoe 50,000. Kwa hiyo hataweza. Kwa hiyo natakiwa nitafute namna sasa ya kuweza kujisaidia. Sasa hivi niko vizuri. Hii miezi mitatu alionisaidia hata na yeye amejitahidi. Kaambia ni kweli mzee wangu nashukuru, lakini bado dozi itaisha mwezi wa yani dozi itaisha sasa mwaka huu tulionao mwezi wa 6 ndio dozi inaisha 2020 mwezi wa 6 ndio nitamaliza dozi. Sasa itakuwaje? Akaniambia mimi hayo sijui. Basi akaanza kunisema sasa, oh, wewe unajifanya sijui kichwa chako kinaufa, huo ni uongo. Huo ni uongo, yani tafuta watu ambao hawajaenda shule, yani wajinga wajinga wale ndio ukawadanganya kitu kama hicho. Wewe umezunguka zunguka huko umetafuta magonjwa, utulii nyumbani. Kwa kifupi mimi uwezo wangu umeishia hapo. Kwa hiyo na wewe akamgeukia na mdogo wangu akike na akamwambia na wewe ndio una uwezo wa kukutunza hapa kwangu, lakini sio huyo mtoto wako ulionaye. Kwa hiyo na wewe jitahidi, mwezi ujao na wewe umepanga chumba chako, umejitegemea. Basi kaa tumeomba, kila mtu akawa amesambaa kwenda kulala. Yaani niliwaza sana, yani niliwaza kiasi kwamba hiyo siku sikulala usiku kwa mabango ambayo yule mzee alikuwa amenipa. Basi kesho yake nikawa napiga mahesabu kurudi Mwanza. Na mwezi huo wa 12 nilikuwa natakiwa nije Dar es Salaam, niende Dar es Salaam. Nikamwambia kwa Mwanza 150,000 hiyo na nishawahi kufanya biashara ya shati, hizi shati grade 1 inaweza ikanifaa. Kwa mimi nikaenda pale Mwanza, kuna rafiki yangu ni mganga anaitwa Ustazi, akasema namjua. Si yule ambaye ulikunywaga sumu kipindi kile akatupigia simu tukaja kukuona. Nikamwambia huyo huyo. Naweza kuwa nakaa pale kwake naenda nanunua mashati mlango mmoja pale natembeza tembeza. Alafu isitoshe pale tena jirani na Mgando. Hamna shida. Na dawa nyingi za bei zilikuwa sasa sizitumii tena. Kwa hiyo nilikuwa natumia dawa aina moja tu ambayo dozi yake ni shilingi 15,000. Wakaambia hii dozi 15,000 kwa sasa hivi mimi haitanipa shida. Lakini kwa hapa kwako kama ulivyosema kwamba tuondoke, hii 150,000 ukisema upange chumba, ununue sijui godoro, sijui nini, haitatosha. Ila kwa Mwanza inatosha. Akasema basi sawa. Basi usiku kuna wageni walikuwa wamekuja, mabinti kutoka kijijini. Basi tukawa tumekaa hapo tumemaliza kula, akaanza kusema sasa kuna ile imepatikana, inabidi nimpe Zablon aende Mwanza huko akafanya biashara. Na mimi hapa kama mnavyoniona mshahara huu niliopokea ndo wa mwisho, nimeshastaafu na tayari mtaalamu mwenzangu ameshaletwa, nimeshamkabidhi ofisi. Kwa sasa nitakuwa sina uwezo wa kumtunza mtu yoyote. Maka mshahara ndo kalikuwa kanakuja tunakula, kakitaka kuisha kengine kanakuja, tunakula, siku zinaenda. Kwa hiyo kwa sasa nitakuwa sina huo uwezo. Akasema sawa, ni wazo jema kwa kweli mzee. Basi mzee akawa amenipatia ile hela, hesabu nikahesabu 150,000. Akaniambia haya sasa nimekusaidia bwana, hela hiyo hapo ndio kafanya biashara, kama utaenda kula maandazi zote ziishe hapa kwangu tena nisikuone.
Nikamwambia hamna shida mzee wangu, nitajitahidi. Da. Basi akaanza tena kunitolea mabango, alinisema. Da, mzee alinisimanga baba, yani mpaka ile hela nilitamani nimrudishie. Sasa baada ya kuona amezidi mpaka anasema oh, mpaka ukaenda kumsema mamangu kwamba ni mchawi, wakati ni kitu ambacho hakipo. Wewe umekaa ni mtu wa kutangatanga, huna mbele wala nyuma, mambo kibao. Ikafika hatua nikamwambia, lakini mzee wangu sawa, umenisaidia mimi 150,000 kweli umenipa, lakini sasa haya masimango unaonipa kwa sababu ya 150,000 imeshashika hela nyingi. Hata pa kwako niliwahi kukaa kipindi kile, nilikufanyia mambo mengi. Sasa hivi una gari hapo, wewe unasema una gari. Hiyo gari umenunulia miti ambayo mimi nilikushauri, ulikuwa unaotesha hapa michongoma, mimi ndo nikakwambia mzee, hii michongoma hii sio miti, otesha miti ya mbao. Nikakuotesha mimi mwenyewe cypress, nasomba mimi mwenyewe, naziotesha mwenyewe, nazimwagilia maji mwenyewe, mpaka umeuza, umechana mbao, umenunua gari hii hapa. Hii nyumba unaokaa, kumbuka mimi ndio nilichimba msingi, mimi ndio nilikupa wazo la kununua, la kuchora ramani ya nyumba. Ulikuwa unataka kujenga nyumba ya kawaida, nikakwambia hii haifai, tafuta ramani. Mimi ndio nimechimba msingi huu, tumejenga na mafundi, tumeujaza, tumeufreshia huu msingi mimi na watoto wako. Tena watoto wako walikataa hata kusomba kifusi kujaza huu kazi yote nilifanya mimi. Sasa leo hii 150,000 hii ndio unanipa kweli, unanisimanga hivi? Haya, wewe unasema kwamba mimi sina tatizo la kichwa, kwamba ninasingizia, nitafute watu niwadanganye. Mimi nilipimwa Muhimbili na tulihangaika kweli kutafuta hela ya kipimo. Na tangu nimepimwa mpaka sasa hivi naendelea vizuri, mwaka sasa unaisha huu. Basi kidogo yule mzee akawa amenyamaza nyamaza, lakini alinitolea maneno ya kashfa sana, yani mpaka nilijisikia vibaya, mpaka leo hii hata sitamani kukanyaga tena kwake. Basi kesho yake kulipokucha nilianza kufua nguo. Basi nimefua nguo nimemaliza, na nisema pale sasa hivi hata hauna nguo, ulikuwaga ukija hapo umevaa nguo nzuri, sasa hivi huna mbele wala nyuma. Akamwambia mzee wangu, mbona nisakama mimi nguo nilichoma zote ndani, ilikuwa nijiue, lakini tukatokea muujiza nikawa nimenusurika kufa. Kwa hiyo mimi mambo yangu hayajawa vizuri, nilikuwa ni mtu wa kukaa hospitali miezi mitatu, mwezi mmoja niko nje, miezi mitatu hospitali, wiki moja niko nje. Kwa hiyo mimi na matatizo, naomba usiendelee na hayo maneno yako, utasababisha tena niugue. Basi akawa amenyamaza. Basi nilitulia siku hiyo, kesho yake nikawa nimeondoka. Basi yani nilipofika Mwanza hapa nilishukuru Mungu. Ile 150,000 yake aliyonipa kweli, nilikuja nikaanza kufanya biashara hapana. Nilinunua begi dogo, nikanunua CDs, natembeza kwenye mabaa, kwenye miji, nikiona mkusanyiko wa watu naenda nazo na uzauza.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo 2018 mwishoni. Basi nimefanya, ilipofika mwezi wa 12 ilikuwa tarehe 23, kama si 23, 22, nikaa nimeenda Bugando kliniki. Nilivyoenda akaniangalia akasema unatakiwa ukadungwe sindano Dar es Salaam na upimwe kipimo cha pili. Basi nikaanza safari na ile 150,000 aliyokuwa amenipa nilikuwa tayari na 400,000. Sasa ni kwa kazi tu ya kuuza CDs, nilikuwa nachukua CD shilingi 1000 nauza 2000, 3000. Unaona, kwa hiyo kwa siku nilikuwa natunza 10,000, siku nyingine Mungu akisaidia hadi natunza hadi 20,000. Nikaa nimerudi Dar es Salaam.